Imetimia saa 12:30 Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Natumai umeshinda salama hapo ulipo. Hapa Kinshasa ni saa 10:30, nami ni Martha Saranga.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo kesho yanatajwa kuendelea vizuri, huku wito wa amani ukiendelea kutolewa nchini humo.
Katika kuchagua tutapata viongozi wapya. Tunaweza kuambia vilevile raia, tunawaomba vilevile siku ya uchaguzi wasimame, iko mojawapo ya kazi ambayo italeta maendeleo katika nchi yetu, italeta amani, italeta kimya.
Shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji limesema zaidi ya watu 200,000 wameyakimbia mapigano makali yaliyozuka upya nchini Sudan, ambako jeshi linapambana dhidi ya wanamgambo wa RSF kuelekea kusini mwa mji mkuu Khartoum.
Na katika mfululizo wa makala zetu kuelekea mwisho wa mwaka huu 2023, leo tunaangazia vita vilivyogonga vichwa vya habari duniani na mustakabali wake.
Mikataba mingi sana ambayo inapitiwa na serikali ya Marekani kwa pembeni inaonyesha kuwa Israeli anakuwepo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuwa mikataba ya Marekani inambeba sana Israeli.
Viwanjani, Manchester City kumenyana na Urawa ya Japan, kombe la dunia la vilabu. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ivei Buchana.
Na kwanza ni taarifa habari za dunia ukisomewa nami Leonard Mubali. Mashirika ya misaada yameelezea hasira yao na kufadhaishwa kutokana na hali mbaya dhidi ya raia huko Gaza. Hatua hii inakuja kuelekea mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusiana na usitishwaji wa vita. Ramzi ni mwanamke mzee wa Kipalestina kutoka Bani Suhaila, Khan Younis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Amekiambia kipindi cha Gaza Lifeline cha BBC kwamba asingeliweza kuepuka mlipuko huo bila msaada, kwani mumewe ni mgonjwa pamoja na mtoto wao ambaye ana maradhi ya akili na wanahitaji uangalizi maalum.
نستنى في الصليب لحتى ما جانا.
Mvua ilinyesha na hakuna mtu aliyekuja kutusaidia.
اللي يجينا عند الباب هنا، عند الباب مقاعد، ما بقدرش مريضين، عندي اثنين مريضين، جوزي مريض بقدرش يمشي، مريض نفسي مريض.
Huwa naomba msaada wa shirika la Msalaba Mwekundu kuja hapa kwenye mlango wa nyumba kwa sababu siwezi kumbeba mume wangu ambaye ni mgonjwa. Ninaishi na wagonjwa wawili, mume wangu ambaye hawezi kutembea na mwanangu ambaye ni mgonjwa wa akili.
آه، مجبورات ومصاب، بس مش قادرين نطلع، ويحكوا توجهوا على المستشفى.
Takriban watu 126 wameuawa kaskazini magharibi mwa China katika tetemeko baya zaidi la ardhi kuwahi kutokea kwa miaka kadhaa hadi sasa. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.2 katika kipimo cha Richter limepiga mlima Ganshu majira ya saa 6 usiku hapo jana na kusababisha mtikisiko katika eneo jirani la Qinghai. Idadi ya majeruhi inahofiwa kwamba huenda ikapanda kutoka watu 700 walioripotiwa kujeruhiwa hadi sasa. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu robo milioni nchini Sudani wamekimbia mapigano ndani ya siku chache zilizopita. Wanajeshi wa msaada wa dharura wanapigana na jeshi la serikali wameingia hadi eneo la Wad Madani kusini mwa Khartoum. Jiji hilo lilikuwa na idadi kubwa ya watu ambao hapo awali walikimbia mapigano katika mji mkuu wa taifa hilo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema vita hivyo vimewalazimu zaidi ya watoto milioni 3.5 kuyakimbia makazi yao tangu vita vilipoanza mwezi Aprili mwaka huu, na hivyo kufanya kuwa mgogoro mbaya kuwahi kutokea na kusababisha watoto wengi kuyahama makazi yao. Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Vladimir Putin amesema sehemu za jeshi la Urusi zinahitaji marekebisho makubwa kwa sababu ya matatizo yaliyofichuliwa na vita nchini Ukraine. Rashidi Abdallah na taarifa zaidi.
Putin ameuambia mkutano wa Wizara ya Ulinzi kwamba maboresho yanapaswa kufanywa kwa mifumo ya mawasiliano ya ulinzi wa anga na matumizi ya kijasusi. Hata hivyo, Putin amesisitiza kwamba watu wa shughuli za uzalishaji waliweza kwenda na wakati zaidi kuliko hata nchi za Magharibi. Siku ya Jumatatu, kamanda wa Ukraine alikiri kwamba baadhi ya shughuli zilikuwa zikipunguzwa kwa sababu ya ukosefu wa misaada ya kigeni. Fedha za ufadhili kwa Kiev zenye thamani ya mabilioni ya dola zimekwama nchini Marekani na Umoja wa Ulaya.
Na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika jimbo la kusini mwa India la Tamil Nadu, huku mafuriko yakizidi kuwacha walio wengi bila makazi, imeleta madhara makubwa. Waziri Mkuu wa jimbo hilo MK Stalin anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kwa lengo la kuhitaji msaada zaidi. Makundi ya maafa yanaendelea kufanya uokoaji kwa mamia ya watu waliokwama kwa siku mbili katika treni huko Srivaikuntam ili waweze kukwamliwa. Juhudi za kutoa misaada zinaendelea katika baadhi ya maeneo mengine yaliyoathirika pia zaidi jimboni humo, huku maelfu wakiwa wamehama makazi yao na kwamba wanahitaji kambi za kuweza kuhifadhiwa kwa misaada zaidi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Leonard Mubali.